Mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga da Afrika, lakini katika upande wa SportPesa, SportPesa imefanya mabadiliko makubwa sana, mapinduzi makubwa sana katika mpira wetu huu wa Tanzania, kwa sababu zamani walikuwa hawa wadhamini wanasuasua.
Ehe. Ehe. Eh.
Abbas Tarimba akaleta hii motisha SportPesa, kwa hiyo klabu zikaanza kunyanyuka kutoka katika klabu ndogo ndogo mpaka kaa kubwa.
SportPesa.
Unaona sasa hivi brand ya SportPesa ilivyokuwa kubwa, brand ya SportPesa ilivyokuwa iko vizuri, brand ya SportPesa tunaishukuru sana.
Naam. Kwa mnaishukuru sana SportPesa.
Lakini katika upande, tuende kwenye upande wa mpira. Mpira mimi nazungumzia hizi timu mbili. Timu hizi mbili Yanga na Simba. Yanga anakuja na mfumo mzuri sana kwa sababu recruitment yake ya usajili imefanya recruitment kubwa sana. Sasa hivi ana kikosi kipana, ina maana kwamba unakumbuka ile kipindi kile tunacheza na wale wa South Africa, Aucho alikuwa yuko injury, lakini Mkude akaenda akakuchafua pale Yanga.
Ah, okay.
Umeona sasa ile recruitment ya usajili.
Kwa wana watu
Wana watu, Yanga wana watu, ndio maana wanaitwa wananchi. Ndio maana wao wamekwambia udugu umara, umara.
udugu.